Kera sana na tabia ya mother in law. Tayari uko na watoto wawili.
Yes.
Yeye ako busy, ako job, in fact ako job na ako shule. Mme pia ako job, very taxing.
Yes.
Nasema kwamba waliamua na mume wake kwamba watu wawili wanatosha.
Yes.
Yes.
Wajifanya wazungu.
Lakini mother in law amekuwa on their case kweli. Mpaka anasema kwamba yeye aliambia mother in law yeye haona mpango wa kupata mtoto mwingine. Sasa amegundua kwamba mother in law anaegemea upande wa mtoto wake.
Yes.
Kwambia mtoto wake atafute mke mwingine basi ampe watoto kama huyu ameshindwa.
Yeah, hapo ukiangalia Tina.
Mimi siangalii, nasikiza.
Mnaweza kaa Tina alafu Tina watu hawajakuzaa.
Eh?
Na unaambiwa kuzaa. Unajua Tina siku hizi kuna umezaa baba yako, umezaa mama yako, hujazaa nyanya yako.
Well, sidhani kama kwa niko mila zote.
Hapana, lakini tena kama mother in law anataka Tina, mnampatia mtoto.
Mother in law Mother in law kama anataka mtoto aende apate mtoto.
Mnakataa nini? Hapana, yeye anataka mjukuu.
Mother in law aache kupiga watu pressure mbele ya watoto.
Anataka mjukuu Tina.
Mna tayari kuna wajukuu wawili. Huyu mume na mume wame decide, you know this is enough for us. Let's take care of this that we have.
Sasa Tina kama mama yako mzazi anataka.
Mama mke akaambia mama vyomba vya mother tulisha discuss kwamba hao wametosha. Sasa mother in law anaenda kwa kijana wake kumwambia kwamba basi kama ni ngumu basi wao mwingine apate mpate watoto zaidi.
Ai, kama mama yako mzazi anataka Tina, wewe kama mwanaume pale kwa ile nyumba, fanya vile mama yako anataka Tina mzazi. Unaambia tu mzee sawa, nimesikia vile unataka, patie mwezi 2.
Mama atalisha watoto.
Ah, lakini sio unajua Tina, of course Tina kama ni mtu anataka Tina wakue, ako na uwezo wa kuwalisha.
Labda ni wale labda ni wale mama ambaye pia utapata pia wewe ndiye anakutegemea munaye.
Kuzaa si Tina kuna kupima, kuzaa ni kuzaa. Kwanza mama akitaka, wachana na baba, mama yako mzazi.